Habari ndugu msikilizaji wa Simulizi za Sauti, karibu tena kwenye sehemu yetu ya tatu ya Simulizi za Sauti iitwayo Nitaacha Kuombaomba Lini. Mtunzi ni Hasdi 02, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Mpenzi msikilizaji, sehemu tulipoishia ni sehemu ile iliyoonyesha Bwana Mboniventure Kahitila akiwa amemfukuza mwanamke wake kwa kumpiga sana, mwanamke wake ambaye aliitwa Semeni, na akapata mwanamke mwingine ambaye anaitwa Binora. Sasa tunaendelea na stori yetu sehemu ya tatu. Baada ya kumpata mtoto ambaye alimuita Raheli, mke wake mkubwa Bi Tausi alikuwa haelewi chochote kuhusiana na mwanamke huyo, kwani alijua yeye ni mfanyakazi tu na wala hana mapenzi naye. Lakini alishangazwa sana Bi Tausi kuanza kupewa utambulisho kwamba ana kijengezi wake ambaye anaitwa Nora. Alishangaa sana, alishangaa sana, kwani alifikiria kwamba baada ya huyo mwanamke kuondoka Bisemeni, maanake atabaki yeye mwenyewe peke yake kama mke wa kwanza. Kumbe sivyo ilivyokuwa. Bi Tausi kwa vile alikuwa ni mwanamke mpole, hakusema chochote kile, bali alinyamaza kimya. Kwa sababu ni mwanamke mvumilivu, aliamua kuyapotezea. Upande wa Edward, baada ya Bisemeni kuondoka, tayari alianza kufurahia kwa sababu alijua kwamba mama yake amerudiwa moja kwa moja. Kwa hiyo mzee Mboniventure Kahitila hatoweza tena kuoa mwanamke mwingine. Kumbe haikuwa hivyo. Mboniventure Kahitila akaanza kumpenda sana yule mwanamke kuliko Bi Tausi. Kama ilivyo kawaida, mwanaume akipata mwanamke mpya husahau yule wa kwanza na kumwona kama takataka hivi. Akaendelea kumpenda Binora. Alikuwa akinunua chakula na kukipeleka moja kwa moja kwa Binora, lakini huku kwa Bi Tausi kinamisi, yaani ananunua chakula kidogo anapeleka kwa Bi Tausi, lakini kile chakula kingi anapeleka kwa Binora, hali ya kwamba Binora ana familia ndogo, ndiyo kwanza amepata mtoto Raheli, lakini Bi Tausi ana familia kubwa mpaka na ndugu wengine wamekuja kuanza kuishi hapo. Maisha ya Mboniventure Kahitila yakaanza kubadilika kabisa. Ikafikia kipindi hata huku kwa Bi Tausi mke mkubwa haji kabisa, akawa amejisahau kabisa kwa sababu tayari ameshapata penzi jipya. Kumbuka Bisemeni wakati anaondoka, manake aliacha watoto wake wote hapo kwa Bi Tausi. Kwa hiyo Bi Tausi alikuwa analea watoto wake pamoja na watoto wa kijengezi wake aliyepita. Maisha ya Mboniventure Kahitila yalianza kubadilika pale tu alipokutana na marafiki zake ambao wanakunywa sana pombe. Hapo ndipo walianza kumshawishi na kuanza kutumia pombe, akawa hawezi kurudi nyumbani kwa wakati, mambo yakawa magumu. Kile kijibaa ambacho alichokuwa amekifungua baada ya kumuoa Binora, sasa amekuwa rasmi mke wake, aliamua kuanza kuwa naiba fedha na kuanza kwenda kujenga kwao Binora huyo. Mwisho wa siku mtaji ukafa kabisa, hakuna tena ambacho kiliendelea juu ya baa hiyo, ikawa imevunjika moja kwa moja. Hatimaye akaanzisha mradi mwingine, akamfungulia kimgahawa kidogo hivi ili aweze kukisimamia.
Lakini cha kuja kushangaza, hata hicho kimgahawa kilikufa kwa muda mfupi tu. Lakini Bi Tausi akisema, mme wangu nakuomba basi unipe hata mtaji na mimi niweze kufanya biashara. Alikuwa akimwambia, ukiona nimekupa mtaji na ukaanza kufanya biashara, basi ujue kila kitu utakuwa unajitegemea wewe na usinitegemee mimi tena. Kitu ambacho si kizuri kabisa kumjibu mke wako hivyo, hali ya kwamba huyo mwanamke ndiye amebeba familia kubwa, amebeba watoto wake, amebeba watoto wa kijengezi wake aliyepita. Lakini huyo mwanamke mwingine mpya uliyempata haukumpelekea watoto hawa, wala haukugawa katikati, angalau watoto hawa waende kwa mwanamke huyu na hawa wabaki kwa mwanamke huyu. Ikawa ni changamoto sana kwa Bi Tausi, akaacha kabisa kuomba hela ya mtaji tena, akaendelea zake na kilimo kama ilivyo kawaida vijijini huwa wanafanya kazi ya kilimo. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeona Bi Nora ameharibu biashara mbili zote. Amepewa baa na hatimaye akaiharibu. Pia amefunguliwa mgahawa mdogo na wenyewe pia ameuharibu. Nini kitakachotokea mbele? Endelea kuwa nami katika sehemu ya 4 utafahamu mengi. Mtunzi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Mpaka wakati mwingine tukutane sehemu ya 4 ya simulizi yetu inayomhusu kijana Edward na familia yake. Kijana Edward akiwa anajiuliza, nitaacha kuombaomba lini? Tukutane sehemu ya 4. Mpaka wakati ujao, asanteni kwa kunisikiliza.